Misaada hiyo imekabidhiwa kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambapo kampuni ya migodi ya Acacia imetoa shilingi milioni 325. Shirika la Kimataifa la Maendeleo ya Japani JICA limetoa mablanketi, magodoro na vifaa vya plastiki vyenye thamani ya shilingi milioni 220, na jumuiya ya wafanyabiashara wa Kariakoo wametoa nguo zenye thamani ya shilingi milioni 60. Taasisi nyinginezo ni shirika la utangazaji TBC limetoa shilingi milioni 41, Sura Technology wametoa shilingi milioni 5, taasisi ya ukaguzi wa ndani imetoa shilingi milioni 4 na laki 7 na jumuiya ya mafundi gereji wametoa shilingi milioni 2. Akipokea misaada hiyo, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezishukuru taasisi hizo na kuwahakikishia Watanzania kuwa misaada hiyo itaelekezwa kwa wahanga katika maeneo husika.
Napenda kuhakikishia wanajumuiya ya Kariakoo michango yenu ambayo imeshakwenda itawafikia walengwa kama ambavyo mmekusudia, ya fedha, chakula na nguo kama ambavyo mmeeleza. Tuendelee kuhamasisha wenzetu ambao pia wanaona ni muhimu kuwasaidia wenzetu kwa niaba ya serikali, kwa kuisaidia serikali, lakini pia tuendelee kuihamasisha jamii kwa ujumla wake ili nayo pia iweze kuona umuhimu wa kuwasaidia wenzetu wana Kagera.
Nazo taasisi zilizotoa misaada zimeomba wananchi na taasisi nyinginezo za ndani na nje kujitokeza katika kutoa misaada kwa kuwa mahitaji bado ni makubwa.
Kama Kariakoo, wafanyabiashara tuliguswa na tukio lililotokea Bukoba kule Kagera kwa wenzetu kukutwa na yale maafa ya tetemeko la ardhi. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba ni wenzetu wa Tanzania wenzetu, tukaguswa na jambo lile, tukafanya harambee ya kuchangia kama sadaka kwa wenzetu Kagera.
Kutoka Dar es Salaam, Edward Luswaga wa ZBC.